Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa nchini hapo kesho Jumanne kwa ziara rasmi ya siku mbili. Anatarajiwa kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Uhuru Muigai Kenyatta kuhusiana na masuala mbalimbali, hususan masuala ya kibiashara pamoja na yale ya kidiplomasia. Leila Mohamed ametuandalia taarifa tangulizi ya ziara hiyo.
Mwezi mmoja baada ya kupokezwa mamlaka ya kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa nchini Kenya katika ziara ambayo imepokelewa vyema na raia wa nchi hizi mbili.
Katika ziara hiyo tuna mategemeo kwamba mwenyeji wake watakuwa na mazungumzo na mwenyeji wake Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Mbali na ujirani wa toka nitoke, mataifa ya Kenya na Tanzania yana historia ya uhusiano wa kiuchumi, kijamii na kidiplomasia ambao wachanganuzi wanahisi utaboreshwa katika awamu hii ya uongozi wa Rais Suluhu.
Ukitizama hotuba yake aliyotoa tarehe 22 mwezi wa 4 bungeni, aliainisha mambo kadhaa, na jambo moja lilikuwa ni kuimarisha uhusiano wa kimataifa wa Tanzania na nchi jirani na nchi za kimataifa.
Raia wa Kenya na Tanzania wana matarajio mengi kutokana na ziara ya Rais Suluhu Hassan nchini Kenya, huku wengi wakisisitiza kwamba wanahitaji sera nyingi zikuwepo kuhakikisha kwamba biashara na hali ya maisha inaboreshwa zaidi.
Wengi wa Kenya wafanyabiashara wamekuwa wakiwekeza Tanzania, lakini sasa kutokana na nafasi ya Mheshimiwa Rais kuja nchini Kenya itakuwa ni fursa ya ziada kwa Wakenya zaidi kuhamasishwa kuja kuwekeza nchini Tanzania.
Huku marais hao wakipangiwa kushauriana kuhusu uboreshaji biashara, wengi wana matumaini kwamba uhusiano baina ya mataifa haya mawili kijirani utaimarika.
Kuna umuhimu wa vyombo vya habari, viongozi pamoja na mabalozi kuweka diplomasia ya kijamii, public diplomacy.
Rais Suluhu atakuwa nchini kwa siku mbili, sio tu kushauriana na Rais Kenyatta bali pia kuhutubia mabunge mawili ya Kenya na ujumbe wa wafanyabiashara wa nchi zote mbili katika jukwaa maalum. Leila Mohamed, NTV.